Karibu katika channel ya Tuijue Biblia, chaneli yetu ambayo tunakukumbusha tena kwamba ipo chini ya usimamizi na uongozi wa Kanisa la Kristo Magomeni Mwembechai, na tunaendelea kukuhimiza kuwa sehemu ya jamii ya wanachaneli hii kwa kusubscribe, lakini pia kwa kushare link hiyo ili ndugu zako, marafiki zako nao waweze kufaidi haya tunayo yafanya hapa. Chaneli hii inawasaidia watu wengi ndani na nje ya nchi, na hilo ndio kusudio hasa la Yesu, kwa sababu alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yako na wale wengine ambao bado hawajafikiwa na habari njema. Sisi tunafundisha hapa, wewe ukishare link unakuwa tayari umeungana na sisi katika kufundisha ili tuweze kuokoa roho za wengi. Mimi ni mwalimu wako Justin Ruaha ambaye tumeanza pamoja somo letu la Kanisa la Agano Jipya, na sasa tunaingia sehemu nyingine ya kujazia yale ambayo tayari umekwisha kujifunza kuhusiana na Kanisa la Agano Jipya, ambalo tumeona kwamba sio eklesia kwa maana ya watu walioitwa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine tu, bali ni watu walioitwa, waliokombolewa na damu ya Yesu ili wawe milki yake, wawe watu wake. Hili ndo kanisa la Agano Jipya. Tumeona kwamba kanisa hili ndo ufalme wa Mungu, ndo ufalme wa Yesu, na tumeona majina mengi ambayo kwayo linatambulika katika Agano Jipya. Na somo letu la mwisho kabla ya hili tulikuwa tunazungumzia sehemu za ufalme, mambo manne ambayo yanaufanya ufalme uwe ufalme halisi, na tumegundua kwamba ufalme huu wa Yesu una mambo hayo. Lazima ufalme uwe na mfalme, na kweli sisi tunaye ambaye ni Yesu Kristo. Lazima ufalme uwe na raia, raia wapo ambao ni mimi na Wakristo wenzangu. Lakini lazima ufalme uwe na sheria, sheria tunayo ambayo ni Injili ambayo inatuongoza, ambayo ilitukomboa, ilituweka huru na ndio inayotuongoza mpaka sasa. Na maandiko yanasema sheria hii ndio itakayotuhukumu siku ya mwisho. Lakini uzuri ni kwamba ufalme huu una nchi. Huko mbinguni ndiko tunakoelekea. Mfalme wetu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 14 kwamba anaenda kutuandalia makao ili yeye alipo na sisi tuwepo, na anasema kule nafasi zipo za kutosha. Usije ukapata wasiwasi kwamba labda wewe hautapata nafasi. Hata kama ikiwezekana ulimwengu wote ukamtii Kristo, nafasi itapatikana, maana eneo letu ni kubwa na linajitosheleza. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nikualike sasa tuangalie umuhimu wa kuwa katika ufalme wa Yesu Kristo, umuhimu wa kuwa sehemu ya kanisa la Kristo, umuhimu wa kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu, umuhimu wa kuwa sehemu ya kanisa la Agano Jipya. Ndicho tunachotaka kuangalia. Naomba umakini sana na eneo hili likusaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Duniani hapa Biblia inatuambia kwamba kuna falme mbili, na labda kitu ambacho unatakiwa ujue mtazamaji ni kwamba haiwezekani wewe mwanadamu usiwe upande wowote. Haiwezekani. Kama haupo katika ufalme huu, moja kwa moja utakuwa katika ufalme huu. Kama haupo huku, moja kwa moja utakuwa huku. Haiwezekani uwe katikati. Na ndio maana tunasema umuhimu wa kuwa katika ufalme wa Yesu, umuhimu wa kuwa sehemu ya kanisa la Kristo, umuhimu wa kuwa sehemu ya kanisa la Agano Jipya. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Shetani, ambao kuna maandiko mengi yanaonyesha kwamba upo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, fatana nami. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 19. Biblia inasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote hukaa katika yule mwovu. Na ndio maana tunafanya bidii kila wakati kutoka nje kwenda kuhubiri Injili, ili yamkini watu ambao wametekwa katika dunia hiyo waweze kuja na kumjia Kristo. Angalia Waefeso sura ya 2, namna ambavyo Paulo analielezea kanisa la Efeso hali waliokuwa nayo kabla ya kukombolewa na Yesu Kristo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 na wa 3. Maandiko yanasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambaye zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tulikuwa chini ya utawala wa shetani huko nje kabla Yesu hajatukomboa na kutuita upande wake. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 na ule wa 12. Waefeso 6 mstari wa 11 na ule wa 12. Biblia inatuambia, vaeni silaha zote za mbingu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushinda kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuna vita. Vita vyetu sio vita vya mwili na nyama. Vita vyetu vinafanyika katika ulimwengu wa roho, kwa sababu huko ndiko anakotawala mfalme Ibilisi, na huko huko ndiko anakotawala mfalme wetu Yesu Kristo, na vita vyetu vinapigana huko. Ndio maana tunahimizwa tuvae silaha zote za roho, sio za mwili, sio zinazoonekana nje, za mwili, ambazo baadaye ukiendelea kusoma hapo chini mwandishi ameendelea kuziorozesha. Unaweza kusoma kwa wakati wako Luka sura ya 4 na mstari wa 6, lakini unaweza pia kusoma Mathayo sura ya 12 mstari wa 25 na wa 26. Utaona kuwa shetani ni mfalme na yeye ana ufalme wake. Hivi ulikuwa unajua kwa Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 unamuita shetani kuwa ni Mungu? Mungu wa dunia hii ambaye anapofusha akili za watu ili nuru ya habari njema isiweze kuangazia. Ni matumaini yangu kwamba wewe sio sehemu ya watu hao ambao huyu Mungu wa dunia hii anapofusha fikra zao. Lakini ufalme wa pili ni ufalme wa Kristo ambao tayari nimekwisha kukuambia mengi kwamba tulipohamishwa kutoka kule katika ufalme ule mwovu, moja kwa moja tuliingizwa katika ufalme wa Yesu, Kolosai 1:13. Lakini maandiko yanaonyesha pia kuwa duniani hapa kuna njia mbili. Kuna njia mbili. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Yesu anahimiza, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kama unafuatilia masomo haya, yatakuwa ni nuru ya kukuonyesha njia hiyo nyembamba, na kwa neema ya Mungu unaweza kuiona njia hiyo na kuungana na wale wachache wanaopitia njia hiyo kwa ajili ya kutafuta uzima wa milele. Njia ya upotevu ni pana, wengi wanaiona ni rahisi sana kuonekana, inavutia, inafuatwa na wengi na inafurahisha, tofauti na njia iendayo uzimani ambayo ni nyembamba na imesonga. Wote wanaoishi katika dhambi wanafuata ile njia pana iendayo upotevuni. Wameamua kwa hiari yao kuingia katika ufalme wa shetani, hawalazimishwi, na mwisho wao ni kilio katika lile ziwa la moto. Ufunuo sura ya 20 inasema hivyo, mwisho wao ni kilio katika lile ziwa la moto. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10 mpaka ule wa 15. Hicho kitu kinakuja kwa wale ambao wameamua kwa hiari yao kuwa raia wa ufalme wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu hata mfalme wao mwenyewe amewekewa siku ambayo atahukumiwa. Wote waendao katika njia nyembamba Hao ndio raia wa ufalme wa Yesu. Lakini mwisho wa tabu zao ni furaha, ni uzima na ni amani. Ukimsikiliza Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 5, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari ule wa 24 ukiendelea chini kidogo, anasema amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kuniamini yeye na kumwamini yeye aliyelipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo ampa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Yeye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Mstari wa 28, sifadhaike na msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambao watu wote walio makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Nani atasimamia mchakato huu? Imeonekana kabisa ni Yesu Kristo. Unaweza ukasoma habari hii katika Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 43, utaona namna ambavyo Yesu anaelezea. Lakini nilisema kwamba hawa ambao wamefuata njia ya uzima, ambao wameamua kuwa raia wa ufalme wa Yesu, wanaweza wakapata mateso kwa sasa, lakini mwisho wao ni furaha, ni amani na uzima wa milele. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, Mtume Yohana anaambiwa aandike maneno haya ambayo naamini yaliandikwa ili yaje ya kufariji wewe na yanifariji mimi pia. Ufunuo 14 mstari wa 13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Anaweka sababu kwa nini? Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Hili ni jambo jema. Kumbe raia wa Yesu anaweza akapata shida leo, anaweza akapata manyanyaso, anaweza akapata tabu, lakini anakuwa na shukrani kwa sababu ana amani na Mungu wake, ana tumaini la uzima wa milele, lakini ana furaha isiyopotea kwa sababu anajua kwamba ipo siku atafutwa machozi. Wote walio katika ufalme wa Yesu wanakula na kunywa pamoja naye katika meza yake kama alivyoahidi katika Luka sura ya 22 mstari wa 29 na 30. Nakwambia katika ufalme wa Yesu tunapata nafasi ya kusogelea meza ya karamu yake, ambapo tunafurahia kwa kufanya kumbukumbu ya kifo kile kilichotukomboa na kujikumbusha namna tulivyoingia katika ufalme huu na kutiana moyo na kuendelea kuhimizana kwamba tuendelee kuwa waaminifu mpaka Bwana wetu atakaporudi. Mathayo sura 26 mstari wa 26 na wa 29, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 21 inaungana na ile Luka sura ya 22 mstari wa 29 na wa 30. Mpendwa mtazamaji, ni shauku yangu, natamani sana na wewe uje uwe sehemu ya kanisa la Agano Jipya. Furaha zote hizi, ahadi zote hizi, mambo mema yote haya ambayo tunayazungumzia kwa ajili ya raia wa Kristo yaje yao yako. Kama bado haujaingia katika ufalme wa Yesu, haujawa raia wa ufalme wa Yesu, tafsiri yake ni kwamba wewe ni raia wa ufalme wa Shetani. Na hilo ni kweli hata kama utataka, hata kama usipotaka, lakini linatokana moja kwa moja na chaguo lako. Himizo letu katika channel ya Tuijue Biblia ni wewe kufanya jitihada za kujua mapenzi ya Mungu, kujifunza kuhusu Kristo, na hili linapatikana kwa kutulia katika masomo kama haya, kwa kufuatilia chaneli hii, kwa kuja hapa Kanisa la Kristo Magomeni, kuweza kujiunga na chuo cha Biblia, kukaa darasani, kutumia kichwa chako, kutafakari pamoja na walimu, na njia unaiona, na hakika nakwambia utafanya maamuzi yaliyo sahihi na utakuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Utaona raha ya kutawaliwa na Yesu, utaona raha ya kujitenga na ulimwengu, utaona raha ya kuishi katika dunia hii kama msafiri na mpitaji, Utaona raha ya kuishi ukiwa na tumaini kwamba utakwenda mbinguni aliko Bwana wetu. Nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika chaneli yetu. Nikushukuru kwa kuendelea kuwahimiza watu wengine kusubscribe. Nikushukuru kwa kuendelea kushare link yetu, na nikuombe kama wewe haujafanya hivyo, labda ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, labda hili ndio somo lako la kwanza kulifuatilia, basi bonyeza kitufe chekundu chini ya video yako, na wewe utakuwa umejiunga moja kwa moja na jamii ya Wanatuijue Biblia, na masomo haya yatakuwa yanamwagika nyumbani kwako kila wakati. Yatakujenga wewe, yatajenga familia yako, yatajenga ndugu zako wa karibu na marafiki zako, na siku moja tutakutana, tutakumbatiana kwa furaha. Mungu akubariki na uendelee kujifunza.